Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Latifa. Tunapiga naye story kidogo manake mama tuliona mara ya mwisho alizila akaondoka kabisa, hataki tena kuongea na Khadija kutokana na yale maneno alikuwa anaongea Khadija pale. Mama, kwanza habari yako?
Salama.
Bwana umechukia kabisa. Ni vile mwanao kwamba mwanao anapendwa.
Mshenzi mshenzi yule msichana.
Tatizo lake nini? Yes, kakueleza tu moja kwa moja kwamba mama, mimi mwanao bado nampenda, namhitaji niwe naye.
Hata kama unamhitaji mwanangu huwezi ukaongea maneno ya namna hili mbele yangu mimi eti ukaniambia kwani wewe mama hujawahi kupenda? Alafu sasa anadharau. Yaani anaongea kabisa na mwisho wa siku yale makucha yake aliyoyaficha ndo anayafichua sasa.
Yes, kwamba namhitaji sasa mwanao.
Anamhitaji kistaili gani? Ndio maana nikamwambia yule msichana mchawi hawezi kuacha uchawi.
Yeye mpaka anakuja pale alitueleza kwamba bwana nataka nimuombe mama akaniombee msamaha kwa Juma, kwa sababu nahisi Juma akanichukia mimi kidogo, lakini akiongea na mama yake wataelewana.
Sasa mimi nikamwomba, mimi hapa ndo kaja kwangu nikamwomba msamaha. Ina maana yeye alishindwa nini kumfuata Juma mpaka akanifuata mimi?
Sema wewe si mama, mama unaweza ukawa unajua mambo.
Kwa hiyo alioana na mimi, alioana na Juma. Si ndio mwenzake angeenda yenyewe angeongea. Wangeongea wenyewe angeona malizani vipi, anakuja kwangu mimi tena yaani yule msichana. Afu eti ananiambia usije ukanilaumu. Ina maana anataka kufanya nini? Ndio maana nikakwambia yule msichana ni mchawi. Yaani ila nitamkomesha na mimi.
Kwani mama anaposema usije ukanilaumu, wewe unajua anamaanisha nini?
Yule mshirikina sana yule mtoto ni mchawi. Siwezi kujua anataka kumfanyia nini mwanangu. Yaani yeye roho inamuuma sana Juma kumwacha yeye. Ina maana chini ya jua hamna mwanaume yoyote zaidi ya Juma. Anachomng'ang'ania mtoto wangu. Hajaona wanaume wengine mpaka Juma, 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 Juma. Analana yule msichana. Yaani kichawi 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 kile kitoto.
Lakini wale yeye amesema mpaka ameokoka kwa ajili ya mwanao ili tu muamini kwamba sasa yeye hataki tena mambo ya kichawi.
Kaokoka nini akati anatrendisha mambo yake? Eti nikopo na kuektia ona muona mzu mzima ule. Yaani unamuona mtoto mzima kabisa kwenye akili yake. Yaani hamna kitu. Yaani yule mtoto za mwamwa. Hamna kitu chochote. Ndio maana nikasema Khadija ni mchawi, hawezi kuacha siri yake. Na yote kuna anachokitafuta. Yeye wanaume wangapi? Ana michepuko, anaendelea kuchepuka, lakini anachomng'ang'ania yeye Juma, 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 Juma nani wake? Kuzaa na za ng'ombe itakuwa yeye.
Labda yeye anaona Juma kwa kuwa maisha yao walivyotoka wametoka mbali sana, ndio maana anakuja mpaka kwa mama, anabembeleza, anafanya kila lolote lile linalowezekana kuhakikisha kwamba anampata tena Juma.
Eti katoka naye mbali, katoka naye mbali wapi? Mama yake mzazi yule. Mimi ndo nimetoka na Juma mbali kwa sababu nimemzaa mwanangu mpaka hapo alipofikia. Yeye katoka na Juma wapi? So amekutana ukubwani tu wale, kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana akili zake. Katoka naye mbali wapi?
Ina maana wewe mama, lile swala la yeye kuja kuomba msamaha, kuja kukuomba wewe umsaidie hilo, umelichukuliaje kwamba wewe kama mama?
Yule msichana anatafuta chokochoko. Yaani Khadija anatafuta sababu apate cha kumfanya Juma basi. Ieleweke hivyo. Siku zote yani anakaaga, afu akija kukurupuka anakuja mambo hayo. Haya mambo ya msamaha anaanzia na hapa aje kuniomba mimi msamaha. Huyo Juma kaoa leo au kamwacha leo huyo Juma mpaka aje kuomba leo msamaha. Kisa kashasikia Juma kaoa akakaa na maisha yake katulia, ndo anaanza chokochoko. Yule msichana sio mtu mzuri hata kidogo. Mwisho wa siku atanitafutia domo yeye na mama yake mzazi.
Ingawa ile familia ni kama mlikuwa mnaenda kuachana nayo kabisa, kama Juma angetoka kule, Latifa naye alikuwa ameshaachana naye mama, manake mlikuwa angalau mnajikomboa na familia ya mama Khadija.
Lakini bado anataka kuja kutafutia baa. Ana matatizo gani yule msichana? Familia yangu kashaipoteza. Familia yangu imekosha direction na mwanangu hivyo hivyo bado tena nataka kumweka mwanangu katika mtihani kweli jamani. Mimi amwache tu kiukweli mwanangu kwanza apumzike na maisha yake. Yaani kusema kweli Khadija kanikaa hapa. Na mwisho wa siku nitamtapika kabisa. Maana nishamchoka.
Na labda sasa mnajipangaje ikiwezekana kweli akafanya kile anachofikiria yeye kufanya mpaka anasema msimlaumu?
Yaani safari hii kiukweli patachimbika. Kama washazoea kuniona mimi Bangusilo, familia yangu kiona Bangusilo kila takataka waje kunitupia kwangu, kiukweli sintoweza kukubali. Yaani sintokubali kabisa. Yaani ndo kama unajipango unasema eti usije ukanilaumu. Wewe Khadija wewe bado mtoto mdogo, hata uko kwa shingo haja kutoka wewe eti mimi nije kukulaumu wewe. Yaani ndo kama unaliandaa ile bomu lako eti unifanyie mimi ubaya kwa mwanangu. Safari hii afe kipa afe beki nakwambia.
Temu hii ukubali na wewe.
Yaani sikubali afe kipa afe beki, maana nishachoka. Mtu mnavyoona mimi mdomo mnazidi kuniingilia katika familia yangu, nimeshachoka, niachie na watoto wangu. Yaani kila kukicha matatizo. Yaani yule mwingine naye ndio hivyo hivyo. Kasikia Latifa anataka kuolewa basi akili inamluka. Kwa nini msitaki watoto wangu, watoto wenu wanaingiza watoto wangu kwenye matatizo? Wanakaa wajinusuru katika maisha yao, mnataka tena kuwaingiza kule kule. Hii familia kwa nini mnaiandama jamani? Mimi nimechoka.
Anakuandama kweli kweli. Nasikia mjukuu wako tangu amezwe na joka mpaka leo.
Yaani ni mtihani, ni mtihani, ni mtihani, ni mtihani. Yaani ni leo Latifa alompiga yule mama bora angemuua mara 1000.
Tena mama.
Unafikiri kiukweli nimeshachoka. Lakini yote mimi nasema yote na yote, watoto wangu kutokusikia, kuyatafuta matatizo.
Kwa Latifa sawa na Juma naye unahisi ni kutokusikia.
Hivyo hivyo na yeye. Unaliokota tu jana mko from nowhere hata ulijui lilivyo, matokeo yake ndio mnaleta wanga ndani, mwisho wa siku hivyo hivyo tunaendeshwa, familia imekuwa kama mchezo wa kuigiza.
Kweli mambo yenu hayaishi kila siku.
Yaani kila siku inaibuka mapya. Kila siku. Katuko kwenye jumba la Big Brother, maana hata sielewi.
Na anavyosema yeye kwamba ataenda kushirikiana na mamake ikiwezekana waweke msukule watu wote wa familia yako. Nini kinachokuwa kimemuudhi? Labda anaona nini ulichomfanyia kibaya?
Ndio maana nikakwambiaje, yule mtoto tabia ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kujibadili. Khadija na mama yake hawawezi kuacha uchawi. Haya, watuchukue sisi familia nzima wakatuweke msukule. Sawa, waambiwe wafanye tena, wajitahidi tena kama ndio umepanga, ila nakwambia msukule mimi ndani utanifukuza. Sintokuacha salama. Yaani wewe ndo kama umezamiria kabisa tu familia yangu weke msukule, umechemka kwa staili hiyo. Yaani safari hii nakwambia Khadija, kama si wewe mama yako.
Kama wote wawili wanasema wameokoka, kwa nini tena wanakuja wanajirudisha rudisha kwenu nyinyi? Labda waliona wewe kwa sababu kipindi kile ulikuwa ni mtu wa Mungu umeokoka, labda na wao wanafikiri utabadilisha nia kwa kuwa na wao wamekufuata.
Ndo jiulize wewe, wale unawapembejea wao wameokoka, wameokoka, walichookoka kitu gani? Hivyo mnachezea wokovu nyinyi au kutaniana? Wana wokovu wale. Mtu wokovu anatendisha mabwana, eti mlokole kabisa anawaza wanaume. Una mlokole gani pale? Afu hawana haya, mtu yule mamako alivyokuwa na akili, wadangaji wakubwa. Wanakaa kabisa wanawaza mabwana, eti umeokoka kabisa. Oh, maombi kwa sababu mwana maombi kumlilia mwanamke mwanaume mwenzie kweli jamani? Hapana.
Si wanawaza katika wema, wanawaza kwamba wafunge ndoa kabisa temu hii.
Na nani?
Nao watu wa kanisani kwao.
Watajijua wenyewe, ila kwa mwanangu mimi stop. Yaani hapa ndo imeisha hiyo. Atafute tu mkeka akae chini aanze maisha yake.
Okay. Tuliona pale Latifa naye analalamika kwamba mama yake mkwe amekomana na yule mtoto, na anachosikitika ni yani kinachomuudhi sana ni kile kitendo cha Latifa kupata mwanaume mwingine. Kwa hiyo mama mkwe amekuwa mbogo sana baada ya kuona hilo. Hilo nalo unachukulia?
Na ndio maana nikasemaje, hawa watu wanataka familia yangu mimi kuona inadidimia. Hawataki familia yangu. Wakishaona familia yangu mimi imetoka, wanataka kujinusuru, bado wana mitihani yake. Sasa kama huyo mama Hasani, yeye kinachomuuma kitu gani mwanangu mimi kutafutiwa mwanaume wangu kupata mwanaume wa kumhudumia na kutaka kumuoa? Ina maana huyo mwanae yeye aliendelea tu, mwanangu aendelee kukandamiza na ile taila lake aloliweka. Maanake ni tailo ya Hasani sio mtu. Wewe unamwona Hasani kuna mwanaume pale. Kwa mwanangu mimi anajitoa sasa hivi na maisha yake, helo inamkereketa. Unachotaka kitu gani? Mwache mwanangu na maisha yake. Yule ni msichana, achague anapotaka yeye, mwache. Wewe kama mjukuu wako mmezeshwa kwenye nyoka, sio umefanya, lakini mwisho wa siku hatima na yote, usione kama tumekaa kimya. Usione kama mimi nimekaa kimya, hilo swala linaniumiza kichwa na bado nalivalia njuga.
Okay, labda tunapoelekea mwishoni, unaweza labda ukamshauri nini Khadija sasa, kwa sababu yeye kuonyesha anampenda, anaonyesha kweli anampenda sana Juma.
Mimi namwambia tu Khadija, yani ifike kipindi usijizime data ukajitoa akili ukajizalilisha kisa mwanaume. Kwa sababu wewe huna kasoro yoyote. Unaona? Ifikie kipindi ukubali tu matokeo, ufanye maisha yako. Alafu huo uchawi wako unaolingia huo hautokufikisha kokote, na kwamba mwisho wa siku unazidi kukomaa sura, mtoto mdogo na miaka 30 kama mtoto kibibi cha miaka 70 unampita mpaka mama yako mzazi. Maana yake msichana ule uchawi umemzeesha, anaonekana yeye mzee. Hata mimi mwenyewe kwake mimi naonekana kijana. Sasa ifikie kuna kipindi huo uchawi wake asiutrendishe sana, na uchawi ukizidi sana matokeo yake umemharibu akili na mama yake mzazi.
Khadija huyo
Umemharibu akili, unaona wale wazima wale. Yaani wale 50 ladha 50 majununi wale, mtu na mama yake.
kuja, nimeona anakuja kabisa mama mkwe wake, lakini anakukaribia na kukaribia.
Ndio maana yani kinaongea yani kama kitaira, yani kama kimewekwa kwenye ungo, yani hata sikielewaje akili zake. Kinaanza vizuri kinachurumuka na macho yake alikaa balubu, macho meupe. Kali ugwa sikoseli yule mtoto yani sijui.
Kuja na kung'onga.
Hapana, yule mtoto pu.
Mbona pale ulionekana umepata sana hasira ambako kainuka kwa nguvu? Nini kilichokuudhi?
Yule mtoto kitendo eti cha kuniambia mama, ina maana mama yeye hujawahi kumpenda. Wewe unafikia na adabu ule? Wewe mama yako mko huko ulikwambia mama hujawahi kupenda, ana akili kweli? Alafu unamwona ana nidhamu. Ndio maana nakwambia uchawi kupitiliza sana unakutoa akili. Khadija uchawi ushamtoa akili kwa sababu kauanza toka udogo. Kwa hiyo pale hamna chochote.
Okay. Labda nini jambo lingine unaweza kumwambia mama yake Khadija mwenyewe? Maana mama yake Khadija naye Nimeona anasema yeye hataki tena kushirikiana na Khadija kwa sababu alianza kumsingizia. Kwa hiyo hataki tena kuja kumwombea msamaha kwa Juma.
Hayo mtu na mwanae watajijua wenyewe, waje kuombeana msamaha wasije kuombana msamaha, ila tu ifikie kipindi mama Khadija naye ujitambue, ukae na mwanao muangalie nini maisha yenu ya baadaye, sio kukaa kujadili watoto wa watu kufanya nini. Wewe kwanza ushaamua kupambana na uokovu wako, pambana tu na uokovu wako, ujue unatobolea wapi. Unaona kama wewe mitego yako kanisani unazidi kuitega, wewe itegege tu, lakini kuhusu familia yangu mimi iache, kaa ongea na mwanao afanye maisha yake.
Okay, asante. Kama una mara ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali subscribe leo uwe kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.